Wakati unaongea mambo yangu Sifuna, ujue mimi ndio mwanzilishi wa ODM. So naenda polepole kidogo.
Mama yangu, game over. Mwenye uwanja wake kaingia sasa.
Sisi ndio tulianza hii kitu.
Maana soko huu mnala
Ama namna gani? Na unajua
Oburu tokea azaliwe hajakuwa mwanasiasa. Tangu lini kuku akavaa kiatu?
What?
Fomu chama yao. Waturkana wafomu chama yao. Wapokoti wafomu chama yao.
What are you saying? What are you saying?
Wakosi huko kwanza kosi kumpavu nyinyi.
Pia baba alituambia kuna safari ya Canaan. Mulisikia ama hamkusikia?
Mama yangu.
Sambaratisha moyo.
Hamuna chama huko. Alafu nasikia Abdul Somari asubuhi anaongea na nguvu kabisa. Setani wewe. Unasema sawa. Ati ilikuwa it is okay Sifuna kutolewa sababu alienda kwa chama kinyume na sheria.
Acha niongee. Hapana. Wewe, acha niongee. Acha niongee.
Mumesikia? Mbona mnakaa kama mjasikia? Ndio unaona mimi narudia. Sijui kama tumeelewana.
Alikunya kwa bibi yako ama alikunya kwa sahani yako?
Guy, anyway.
Sifuna sisi tunajua ya kwamba anajua sheria, si ati ajui, na ile alikuwa anafanya, alikuwa anafuata sheria. Lakini sasa nani tumefurahia mumefanya ile yenu ya kutofuata sheria kumtoa Sifuna, alafu ati mnaenda mnajipanga, mnapika huko kura, mnapanga laini kabisa, mnapika kura. Hii kura ya election sijui inatiko sijui nini, hiyo ni NDC sijui, sitaki hata kujua ni nini.
Barabara za kuelekea Singapore viongozi wanakula. Barabara za kuelekea Singapore viongozi wanakula.
Hiyo mulilipwa. Sababu nasikia ni watu wanne sijui wangapi. Hawa tu tena ni wakora. Hawa walilipwa ni kujifanya tu wako kwa Sifuna, wako kwa Sifuna. Na hakuna wale wenye walipikia Sifuna kura hiyo jana. Mulilipwa na Ruto.
Na unajua ukinisukuma sana nitaitisha mkutano.
Hata Raila Amolo Odinga mahali amelala leo hii, hautaota leo hii. Kesho before the end of this month utaota Raila Amolo Odinga. Sikudanganyi. Na utaota kama amekasirika na wewe mbaya sana.
Narudia. Sijui kama tumeelewana. Sikia. Mumesikia? Mbona mnakaa kama mjasikia?
Raila Amolo Odinga ndiye alijua mahali alitoa Sifuna. Raila Amolo Odinga alijua the reason why aliweka Sifuna party secretary. Mbona hakuweka Oburu Odinga? Mbona hakuweka Junet? Mbona hakuweka huyu mama? Alikuwa anajua hao watu ni team tumbo. Alikuwa anajua wanaweza uza party. Rigathi Gachagua alisema tu kweli. Alisema Sifuna, wewe na Babu Owino, Ruto amenunua chama na nyinyi watafukuzwa. Ndugu yangu.
I don't. I wonder.
Ninyunyuzie maji.
Kama Sifuna ameongea, ako na haki ya kuongea.
Kitu ingine nashukuru mtu anaitwa William Samoei Ruto. Namshukuru kabisa. William Samoei Ruto sasa ameweka tunaitanga rest in peace. Sasa kaburi iko ready, tunangojea kuzika nini?
Nakwambia upuzi ambao uko Kenya ni mwingi sana.
Aha. Ina make sense. Huyo mwanafunzi.
Oh my God.
Kama wewe unatofautiana na yeye kwa maoni, sema yako.
Guy, anyway.
Mombali nanga. Kasongo yeye. Mombali nanga.
Hii jamaa
Uninyunyuzie maji.
Tangu nizaliwe Mimi Riggy G, mtoto ya Mau Mau.
Mama yangu.
Sijaona mtu muongo kama hiyo William Ruto.
Continue living in Kenya. Press 254.
Ama Gachagua ndiye alitumana watu wabomolewe Mukuru kwa jela.
Mimi ndio Sifuna.
Mheshimiwa Rais, mimi ndio Sifuna.
Mimi ndio Sifuna.
Ina make sense. Huyo mwanafunzi
Oh my God.